Nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya wanapaswa kuwa tayari kutuma vikosi vya kijeshi nchini Ukraini ikiwa rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump atakuwa wakala wa mkataba wa amani kati ya Kiev na Moscow. Amesema hayo waziri wa mambo ya nje wa Estonia wa kuitwa Margus Tsahkna. Katika mahojiano na gazeti la Financial Times siku ya Jumanne, Tsahkna alisema ya kuwa wanachama wa NATO watatoa hakikisho bora la usalama kwa Kiev iwapo Trump atapinga, ambako pia Umoja wa Ulaya utalazimika kuongeza na kupeleka vikosi mara tu mapigano yatakapomalizika. Amesema hivyo Margus Tsahkna, waziri wa mambo ya nje kutoka nchini Estonia. Kiongozi wa Ukraini Volodymyr Zelensky amedai kujiunga na kambi ya kijeshi inayoongozwa na Marekani ambayo Urusi inaona kama ni tishio, ndiyo njia pekee inayofaa ya kuhakikisha usalama wa taifa la nchi yake badala ya kupata silaha za nyuklia, ambapo mwaliko wa haraka kwa NATO ulikuwa ni sehemu ya mpango wa ushindi wa Zelensky aliowasilisha kwa umma mwezi uliopita kwa ajili ya kumaliza mzozo na Urusi. Na mnukuu waziri huyo amesema, ikiwa tunazungumza juu ya hakikisho halisi la usalama, inamaanisha kuwa kutakuwa na amani ya haki. Kisha tunazungumza juu ya wanachama wa NATO, lakini bila Marekani haiwezekani, na kisha tunazungumza juu ya aina yoyote au ya dhamana kwa maana ya buti ardhini. Amesema hivyo Tsahkna wakati akihojiwa na gazeti la Financial Times kutoka huko nchini Marekani. Waziri huyo amekiri ya kuwa kumekuwa na mazungumzo mengi na mawasiliano mengi kati ya wafuasi wa Kiev kufuatia ushindi wa Trump katika uchaguzi wa urais wa Marekani na kwa kuzingatia hasara za uwanja wa vita wa hivi karibuni wa Ukraini. Estonia pia imekuwa mtegemezaji hodari wa Ukrainia na siku zote ametoa wito kwa hatua zenye kuendelea kuwa ngumu pia dhidi ya Moscow. Tsahkna alikiri itakuwa ngumu sana kwa Umoja wa Ulaya kutoa dhamana yoyote ya usalama kwa Kiev bila msaada wa Marekani. Pia alitoa shaka zake ya kwamba Trump angeiacha tu NATO akitaja maslahi ya kisiasa. Trump angeiacha NATO akitaja maslahi ya kisiasa na kiuchumi ya Amerika. Inakumbukwa katika kampeni yake yote rais huyo Donald Trump alikuwa akiahidi mara kwa mara ya kwamba atamaliza mzozo wa Ukraine na Urusi katika saa 24 ikiwa atachaguliwa, na tayari amekwisha kuchaguliwa, lakini pia hakueleza jinsi ambavyo angefanya, ingawa imekuwa ikielezwa kuwa huenda akatumia uhusiano wake mkubwa na rais wa Urusi Vladimir Putin na pamoja na kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa ajili ya makubaliano ya amani katika nchi hizo. Waziri wa mambo ya nchi za kigeni wa Estonia amesihi majimbo ya Umoja wa Ulaya yani EU kuonyesha uwezo wa kiwanda chao cha ulinzi, akidai ya kwamba nchi ya Ukraine sasa huona kuwa njia ya kwanza ya kujihami ya NATO. Usanifu usalama wa EU ungeweza sasa kufanywa upya katika miezi ijayo badala ya kutazamia tu Kiev. Pia katika mahojiano yaliyoripotiwa na vyombo vya habari vya India siku ya Jumanne, imeelezwa kuwa Peskov pia aliulizwa ni kwa nini uhasama huo, yaani vita vya Urusi na Ukraini, vimechukua siku 1000 bila kuisha na ikiwa anaweza kutabiri ni lini vitaisha vita hivyo. Peskov, msemaji wa ikulu kutoka nchini Urusi, alisema ya kuwa wakati hayo yote yalipoanza, ilianza dhidi ya utawala wa Kiev na sasa inaendelea kama vita kati ya Urusi na NATO. Ndiyo maana imechukua muda mrefu kidogo na itachukua muda mrefu kidogo, amesema hivyo Peskov. Pia aliongeza kuwa itafika mwisho mara tu watakapofikia malengo yao, yani kama Urusi, na kuongeza kuwa Urusi ingependelea kufikia malengo yake kupitia mazungumzo, lakini Ukraini kwa kweli imepiga marufuku mazungumzo yoyote na Moscow. Kwa hivyo ndiyo sababu wanaendelea na operation ya kijeshi, kwa sababu uwezekano wa mazungumzo ya amani sasa Umekataliwa na Kiev na huko Washington. Inakumbukwa mazungumzo ya awali ya chemichemi ya mwaka 2022 ya amani kati ya Urusi na Ukraini yaliripotiwa kudukuliwa na Boris Johnson, waziri mkuu wa Uingereza wakati huo, ambaye aliiambia Kiev ya kwamba nchi za Magharibi hazikuwa tayari kufanya amani na Moscow. Marekani na washirika wake wametekeleza karibu msaada wa dola bilioni 200 kwa Ukraini tangu mwaka 2022, ikiwa ni pamoja na silaha, risasi na kupambana na vifaa kama silaha za sanaa, vifaru, ndege za kivita na makombora ya masafa marefu, huku wakisisitiza hii haikuwafanya kuwa chama kwenye mzozo huo. Jumanne asubuhi, Ukraini pia iliripotiwa ya kwamba Ukraini ilikuwa imetumia makombora ya masafa marefu ya ATACMS yaliyotolewa na Marekani kushambulia mkoani Bryansk nchini Urusi na kuthibitisha ripoti ya vyombo vya habari ya kwamba Washington ilikuwa imetoa idhini kwa Kiev kufanya hivyo. Kwa hiyo bado vita hivyo vinazidi kushika kasi zaidi, hasa baada ya ripoti ya kuwa Ukraini imeruhusiwa kutumia makombora ya masafa marefu kushambulia kabisa ndani mwa viunga vya Urusi. Ni kuahidi tu ya kwamba taarifa zingine zaidi nitazidi kufahamisha zaidi. Asante kwa sasa na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia kimataifa zaidi.